Inawezekana swali lako kubwa sana ni kwamba je, nifanye nini ili mpenzi wangu anipende kama mimi ninavyompenda? Naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo darasa la leo tunaenda kuangalia ishara 5 kwamba mapenzi ulionayo ni mapenzi ya upande mmoja. Leo nataka nikwambie kwamba maisha yako ya mahusiano, ili usiweze kuteseka, ili usiweze kuchoka mahusiano, na ili uweze kuhisi una nguvu kwenye mahusiano, lazima uhakikishe kwamba mapenzi ulionayo au mapenzi ulimo basi yawe ni mapenzi ya pande zote mbili. Mapenzi ya upande mmoja ni kwamba unakuta mhusika mmoja ndo anainvesti pesa, muda, wakati na kila kitu kwamba ili mahusiano yale yazidi kusonga mbele. Sasa hiyo inakuwa ni hatari kwa sababu inachosha, inakatisha tamaa, na at the end of the day unajiona ni kama mhanga wa kila siku, wewe ndo unabeba jukumu au unabeba tuseme mfumo mzima wa mahusiano. Sasa haya mambo matano ukiyaona ndani ya mahusiano yako, yawe ni ya uchumba, ya ndoa au ya kimapenzi, basi jua hayo ni mapenzi ya upande mmoja ambayo yatakuchosha, yatakuumiza, yatakuharibia muda na mwisho wa mwisho yatakuchelewesha, kwa sababu yule uliye naye ina maana hayuko upande wako, ila yupo anakutumia tu, na ndani ya muda mfupi utashangaa ana uwezo wa kukimbia na ukaacha unateseka. Kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima ukione, je, unaomba msamaha kila wakati kuliko inavyotakiwa? Ukiona upo kwenye mahusiano ambapo kwamba wewe ndo mwenye makosa kila wakati, nikiwa na maana gani? Sawa kukosea kupo, sawa kuomba msamaha kupo, lakini inapotokea kwamba hata ikitokea mpenzi wako akikukosea, yani itabadilishwa ionekane wewe ndo una tatizo. Let's say kwamba mpenzi wako amechelewa somewhere au umesikia anatoka na mtu fulani na kweli una uhakika, lakini baada ya kuja ukamuuliza au ukataka kujua taarifa hizi, je, ni za kweli? Labda atakushurutisha, atakutukana, atakudhalilisha. At the end of the day unakuta kila wakati wewe ndo wa kujishusha, wa kuomba msamaha, hata kama muda mwingine yeye amekosea. Kwa hiyo ukiona hivyo ishara kwamba wewe ndo kila wakati ni wa kuomba msamaha, basi jua hayo ni mapenzi ya upande mmoja na wewe ndo mwathirika, na hivyo fanya utaratibu mapema. Lakini cha pili, kila wakati unatanguliza visingizio. Ulishawahi kufikia hatua kwamba wewe haufanyi jambo kwenye mahusiano alafu kila wakati, oh, sijafanya jambo fulani kwa sababu ya mtu fulani, sijafanya jambo fulani kwa sababu sijapata kitu fulani, sijafanya jambo fulani kwa sababu ya wazazi au ya ndugu au ya mapenzi au ya nini. Sasa wewe ni kila muda ndani ya mahusiano ni visingizio. Yaani ina maana hapo ni mapenzi ya upande mmoja. Wewe ni mtu ambaye ina maana hauinvest kwenye yale mahusiano. Wewe ni mtu ambaye muda mwingine hauwekezi kwenye yale mahusiano. Ni mtu ambaye uko tayari kutohusika kwa namna yoyote. Badala ya kufanya jambo basi unabeba kisingizio. Ah, sijafanya hili kwa sababu hili, sijafanya hili. Sasa hiyo ni hatari, na hiyo inaonyesha kwamba hayo mapenzi ni ya upande mmoja. Ina maana yule anayetoa visingizio unakuta anakuwa hainvest hata kidogo kwenye yale mahusiano. Lakini cha tatu, unashangaa hauna amani kabisa juu ya hayo mahusiano, au muda mwingine hauna usalama. Ulishawahi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu lakini haujui kama atakuoa au la, au haujui je mahusiano yenu yatafika wapi? Yani hauwezi ukaona hatima ya yale mahusiano. Upo na mtu yani hata siku moja haijawahi kugusia kwamba labda tutafunga ndoa, tutazaa watoto au tutafanya kitu cha kuja kuishi wote. Na watu ambao unakuta kila siku unafanya naye tendo la ndoa, kila siku labda unapoteza muda kwake, kila siku uko wote, lakini hajawahi kukupa ile future. Yani usalama wako ni 0%. Ukiachana usalama wa kuoana, lakini pia upo usalama wa kuwa huru na kuwa na amani ukiwa na mpenzi fulani, kwamba unashangaa ni mpenzi ambaye hataki kutoka na wewe, yani kupita naye njiani ni kazi, muda mwingine kila mmoja apite njia yake, au hata muda mwingine yani ni mtu ambaye hawezi akajitoa kwa ajili yako. Sasa hiyo ni hatari kwa sababu yale mahusiano yatakutesa sana. Lakini ishara ya nne ni kwamba kalenda au ratiba za mpenzi wako ndo zinapewa kipaumbele kwa kila kitu. Sasa hiyo ni hatari sana kwamba unashangaa kila mmoja ana majukumu yake na kila mmoja ana ratiba zake na kila mmoja ana mapendeleo yake ndani ya mahusiano. Sasa inapotokea kwamba mpenzi wako yeye ndo ratiba zake zinamiliki hata za kwako, kwamba unashangaa yeye akihitaji kitu wewe ndo lazima uhame kutoka kule, anza kushiriki kwenye kitu chake. Na ukiangalia kwamba Ya kwake tu ndo yanasikilizwa, awe na jambo analihitaji ndo litatimizwa. Ya kwako ni ya kupuuzwa, ya kwako ya kudharaulika, ya kwako hayatimizwa hata moja. Sasa ukiona ni hivyo kwamba wewe unafata mkumbo, unafata mkumbo na hauna misimamo, hauna cha kwako cha kujisimamia, basi jua wewe ni mapenzi hayo ya jinsi ya upande mmoja ambayo yatakugharimu sana. Lakini cha tano ni kila muda unaonekana ndo una makosa na wewe ndo wa kulaumiwa kila wakati. Ulishawahi kuona upo kwenye mahusiano ambapo wewe ndo mwenye makosa? Yaani hata kama mpenzi wako akosee, wewe ndo una makosa. Ni jambo ambalo kwamba mpenzi wako ingebidi aombe msamaha kwa sababu amefanya kosa, lakini hayo makosa unashangaa yatatengenezwa ya kugeukia wewe. Ah, wewe sijafanya hivi kwa sababu wewe ulifanya 1 2 3. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu kila wakati utakuwa unabeba mizigo isiyo ya kwako. Kila wakati utakuwa unanyanyaswa, unaendeshwa, unashurutishwa, na mwisho wa mwisho utayachukia yale mahusiano kwa sababu yatakuwa hayakupi amani ya moyo. Mimi naitwa Kocha Johannes John. Ningependa zingatia kuangalia hizi ishara tano kwenye mahusiano yako. Je, mahusiano yako yana haya mambo? Kama yanayo, basi fanya utaratibu, rekebisha haraka. Na kama uwezi wewe mwenyewe, una uwezo wa kututafuta, namba zetu za simu tumeweka, bila shaka tukakusaidia namna na jinsi ya kufanya ili mahusiano yako yazidi kuwa na afya na uzidi kustawi na kufanikiwa hapa duniani. Naitwa Kocha Johannes, nawapenda sana sana, and see you on the next lesson.